Wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni safari ndefu sana ambapo Bwana aliongoza wana wa Israeli kutoka katika mikono ya watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumwani kule kulikuwepo na ngome ambayo ni ngome ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameweka agizo na ahadi kwa ajili ya wana wa Israeli kwamba watu hawa mtaenda kulisi nchi ijayo asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nchi ya ahadi ambayo Bwana aliwaahidia wana wa Israeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alijichagulia mtumishi wake katikati ya kundi hilo. Alimchagua Musa kwamba Musa utaongoza kundi hili kulitoa katika mikono ya Farao uwapeleke katika nchi ya ahadi ambayo Bwana amewakuagizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianzia ile sura ya ule kitabu cha Kutoka 3:7-8 pale Mungu anazungumza na Musa. Nimesikia kilio cha wana wangu, nimesikia sauti zao, na sasa ninakuagiza mbele ya Farao, mimi Mungu, Musa uende pale ukawatoe, ya kwamba waende kuifikiria ile nchi ya ahadi ambayo nimekuapia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tumeona kwamba safari yao ilijaa manung'uniko ndani yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaporuhusu manung'uniko ndani ya moyo wako, kimsingi kwamba unaruhusu hasira ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaporuhusu kunung'unika moyo, hautakuwa na ile hali ya kuwa na moyo wa shukrani ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wana wa Israeli walitembea kutoka safari ya miaka kadhaa. Wasomaji wa Biblia mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini katika mzunguko wao walijawa na manung'uniko. Haleluya. Lakini Bwana alipoona manung'uniko ndani ya mioyo zao, aliachilia adhabu katika njia zao. Haleluya. Tumeshasoma pale kwamba Mungu akaachilia nyoka akawang'ata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ukiangalia safari nzima ambayo Mungu alitembea na wana wa Israeli, aliwapa vitu vyote ambavyo walikuwa wanahitaji. Haleluya. Walipopita jangwani wakaona kiu, Bwana aliwapa maji. Haleluya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pale ambapo waliona njaa, Mungu aliwapa mana, wakala kwale, nyama, vyakula vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote yale wakasahau. Haleluya. Wakaanza kunung'unika mbele ya Musa pamoja na mbele ya Bwana kwamba yu wapi Mungu wako ambaye umesema ya kwamba atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manung'uniko ni ishara ya kushindwa. Haleluya. Unaporuhusu moyo wako kunung'unika mbele za Bwana, tegemea adhabu juu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana aliachilia nyoka ndani ya wana wa Israeli wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapotembea katika ulimwengu wa damu na nyama, tunapotembea hapa duniani, tunapotembea kwa ajili ya Kristo, ni lazima mioyo yetu iwe na furaha, mioyo ambayo isiyojaa manung'uniko ndani ya Kristo, roho ambazo zina moyo wa shukrani mbele za Bwana. Haleluya. Kwa majira yote tunapaswa kumshukuru Mungu, maana ni Mungu yeye ambaye aliyeanzisha safari ya mwanadamu hapa duniani. Ni Mungu yeye ambaye aliyetuumba na akaweka kusudi ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuelewe kusudi la Bwana juu ya maisha yetu. Hatupate kuwa na mioyo ya manung'uniko ndani yetu. Tunaponung'unika mbele za Bwana ni ishara kwamba tunaamini kwamba Mungu hawezi tena, bali Mungu ni Mungu mkuu ambaye awezaye kutusaidia katika kila hatua tunayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo wanapitia changamoto mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyozungumza mtumishi asubuhi Baraka hapa, mimi nilikuwa na coursework. Coursework ni alama ambayo itakuruhusu ufanye mtihani ile ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasoma sana lakini mtihani unakuja chenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi walikuwa na coursework kubwa sana, 28, 30, lakini mimi nikawa na coursework ya mwisho ile ya 16 ndio nafanya mtihani. Lakini nikamwambia Mungu, kama umekusudia haya basi Bwana ukayatimize. Haleluya. Bwana Yesu.
Asifiwe sana. Nikaingia nikafanya mtihani, sikuwa na manung'uniko yoyote. Haleluya. Matokeo yalipotoka nikawa daraja la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopitia jaribu lolote, elewa kwamba lina mlango wa kupitia. Kwa hiyo hatupaswi kumnung'unikia Mungu, bali ni kumshukuru Mungu tu kwa sababu safari bado inaendelea, safari bado haijaishia hapo. Kwa hiyo tumwamini Bwana awezaye kutusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Manung'uniko ni ishara ya kushindwa. Haleluya. Wana wa Israeli wakaanza kusema, Musa, yuko wapi Mungu wako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna safari nyingine ambapo Haruni walimwambia kwamba tutengenezee ndama awe Mungu wetu. Maana yake ni kwamba hawakumwamini tena Mungu wao ambaye aliyewatoa kule nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tuelewe kwamba yako matokeo ya manung'uniko. Haleluya. Unaponung'unika mbele za Bwana, kimsingi nafsi inaumia ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ile nguvu ya kuja kwenye ibada haitakuwepo, kwa sababu utamnung'unikia Mungu kwamba huyu ni Mungu ambaye hawezi. Lakini elewa kwamba Mungu wetu ni Mungu anayeweza kutenda jambo, Mungu ambaye anayefanya njia pasipo na njia. Yeye ni Mungu ambaye anatuwazia yaliyo mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuelewe kwamba yupo Mungu katika kila hatua tunayopitia. Hatupaswi kumnung'unikia Mungu, bali tufurahi kwa sababu Bwana ipo ahadi ambayo aliyoahidia, kama alivyoweza kuahidi kwa wana wa Israeli kwamba japokuwa mtapitia misukosuko hii, lakini bado mtairithi ile nchi ambayo nimewapia. Kumbe sasa unapopita katika shida, unapopita katika mateso, unapopita katika adha, bali tumkumbuke tu Bwana kwamba wewe ni Mungu wetu tu. Hata katika haya tunaamini ya kwamba Yesu tutapita tu Bwana, hatutanung'unika mbele zako, bali tutakushangilia kwa sababu wewe ni Mungu wetu, utakuita Mungu tu. Kwa hiyo unapata wapendwa, kusimama mbele za Bwana na moyo uliokunjuka, moyo ulio wazi kwa Bwana, uliojaa furaha, uliojaa amani, ili ya kwamba Bwana aweze kukuhudumia ipasavyo. Ukiweka manung'uniko ndani ya moyo, moyo utaumia, na ukishaumia moyo unavuja damu, hautamwabudu Bwana katika roho na kweli, bali utakuwa ni mtu wa mawazo tu, hautaona uzuri wa Mungu. Kwa hiyo mchana wa leo Bwana akatoe ule moyo wa manung'uniko ndani, Baba akatetemeka tena, Mungu akakunjue huo moyo wako ambao uliojaa makunyanzi, Baba akaseme na wewe mchana wa leo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi kumnung'unikia Bwana, bali ni Mungu anayehitaji kushukuriwa kwa kila hali. Haleluya. Yeye ni Mungu wa majira, aliyeruhusu masika ndiye yule yule aliyeruhusu kiangazi. Haleluya. Kwa hiyo ni kufurahi tu mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Manung'uniko ni ishara ya kushindwa. Utakata tamaa mapema, hautasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tuangalie matokeo ya manung'uniko. Pointi ya kwanza, kukosa matumaini, mabano, kushuka kwa imani juu ya Mungu. Fungua kitabu cha Malaki 3:14. Kukosa matumaini, mabano, kushuka kwa imani juu ya Mungu. Fungua kitabu cha Malaki 3:14. Malaki 3:14, Biblia inazungumza kwamba mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya manung'uniko ni kukosa matumaini, kushuka kwa imani juu ya Mungu. Haleluya. Kwamba hautaiona tena faida mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma Malaki 3 na ile mstari wa 14 kwamba mmesema, mmesema, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Haleluya. Watu wengi leo wanafikiria kumtumikia Mungu hakuna faida. Haleluya. Bali nataka nikwambie ya kwamba kumtumikia Mungu kuna faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.